Yes, moja kati ya dabi kubwa hapa Tanzania ni pamoja na dabi ya Kariakoo ambapo kwa siku ya jana imekwisha kutamatisha. Of course, mechi ilianza saa 1 kamili za usiku, ni dabi ya Ngao ya Jamii ambapo tutatafuta mshindi ambaye atakutana katika hatua ya mwisho kabisa finali, lakini pia ndivyo ambavyo wamekwisha kutamatisha dabi ya Kariakoo, nikizungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikutana na Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, mabingwa mara 30, lakini pia mabingwa mara tatu mfululizo. Karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Mimi naitwa Presenter Rich na hii ni Rich Media. Endelea kusubscribe kwa wingi, kushare, kulike na kucomment, utazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Nikwambie kwamba dabi imekwisha kutamatika. Nani ameonekana mbabe? Kila timu zimeweza kusajili, kila timu pre-season imeweza kuonesha uwezo wake. Nimeshuhudia uwezo wa Deborah Fernandez, ameweza kufanya makubwa kweli kweli, ameweza kuwachekesha wachezaji wa Yanga pale kati, ameweza kuhakikisha kwamba ye nafasi yake anaweka kuwa sawa kabisa. Of course nimpe kongole kweli kweli. Joshua Mutale naye akuwa nyuma kweli kweli kuhakikisha kwamba anafanya jambo kubwa kweli kweli. Lakini pia Young Africans imeweza kuibuka ushindi katika dimba la Benjamin William Mkapa. Maxi Mpia Nzengeli ameweza kuingia kambani. Of course nimeshuhudia Maxi Mpia Nzengeli akiwa amekuwa akiforce goli kila muda, lakini pia Azizki amekuwa kama amemind by the way, kwa sababu kuna nafasi ambazo Azizki ingebidi apate kwa ajili ya kufunga for the direct, Azizki kama amemind. Lakini pia first ya Maxi Mpia Nzengeli imeweza kumzalishia matunda ambapo ameweza kufanya vizuri kweli kweli katika hatua hiyo. Ameweza kufunga goli ambalo limekuwa gumzo na lime take over like never before. By the way, tuzungumze kitu ambacho kimetokea kwa siku ya jana. Refa mkuu wa jana of course katika dabi ya Kariakoo Young Africans na Simba alikuwa ni El Sasi, ni miongoni mwa marefa ambao wenye gumzo kubwa kweli kweli. Comment zimekuwa nyingi, wamesema kwamba refa huyo ni refa wa Simba, refa anaweza kuwabeba Simba. Stories zimekuwa nyingi sana, kila mtu amekuwa na uwiano wake kuzungumza mengi, pengine issue imekaaje ya refa El Sasi, huku Ahmed Arajiga yeye amekuwa akiongoza katika nafasi ya huko upande wa Azam na Coastal Union kwa siku ya jana saa 10 kamili mechi ilichezwa Zanzibar, ambapo tumeshuhudia kwamba Azam wameweza kumchapa tajiri wa Tanga Coastal Union goli 5-2 ambalo limezua gumzo kwelikweli la kutake over, huku kocha wa Costa amesema kwamba kikosi chake anaendelea kukinoa kipasavyo kuelekea katika ligi kuu ya NBC Premier League ambapo soon as possible tungoje kwamba itaanza. Nikwambie kwamba fainali itachezwa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2023 soon tu, ambapo tutashuhudia fainali zote zitachezwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Naye ataibuka mshindi, ataibuka na ngao. Tuone Young Africans wameweza kumchapa Simba Sports Club kwa siku ya jana, mechi imetamatika kipasavyo. Of course tuache porojo za hapa na pale, twende for the direct point. By the way, jana RSC ameweza kusimamia sheria 17 zote ambazo ama na pengine zimekuwa kwake ni very passion kweli kweli. Of course, mchambuzi nguli kutoka hapa Tanzania, namzungumzia Eric Kumwembe, ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kufunguka A to Z kile ambacho kimetokea. Ameposti picha, akiposti picha na Pacome Zouzoua akasema hivi, nisikize kwa umakini then nikwambie kwamba kile ambacho amekosea. Of course amesema kwamba tuanzie wapi, sijatazama mechi, nilichogundua baada ya kusoma komenti za kutazama clips, yes, Simba wamejua walikotoka, walipo na wanapokwenda, na bahati nzuri wanajua Yanga walipo. Simba wengi wameondoka kichwa kichwa juu, wameridhika na walichokiona. Wanapokwenda ni kuzuri safi. Ahmed Arajiga anaendelea kuwa mwamuzi bora nchini. Angekuwa uwanjani angewapa Yanga penati na angewapa Simba penati. Arajiga ana guts za maamuzi magumu mechi hizi. Huyu dogo aliyepewa mechi alini block zamani, muona bana Insta. Yes, Insta, kwa sababu mara nyingi nilikuwa namfuata DM kumwambia ukweli kuwa anaharibu mechi. Hata hivyo hahusiki katika bao la Azizki, sio kazi yake, ni ya msaidizi wake. Yes, nimegundua pia wanawake wengi wanapenda mpira siku hizi. Umeona bana? Akaendelea kusema.
Wanaokuja uwanjani na wanaobaki nyumbani wachache sana wameamua kutafutia kiki tu katika mpira. Sijaona Simba mpya katika TV wala live uwanjani. Natamani zaidi kuwaona Yanga. Hawanishangazi sana, najua ni wa moto. Pacome Zouzoua, ile pasi kwa Dube kabla ya bao la Maxi Mpia Nzengeli inamfanya awe KDB wa soka letu, bonge la mchezaji. Ni kama kampa congratulation Pacome Zouzoua ambaye wanasema kwamba ni Zidane wa Ivory Coast. Of course jana tumeshuhudia kwamba kadi nyingi za njano zimetoka katika upande wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, mabingwa mara 30 mfululizo, mabingwa mara tatu, mabingwa mara tatu mfululizo akimpia mabingwa mara 30. Of course tumeshuhudia kwamba ameweza kupewa Khalid Aucho kadi ya njano. Nimeweza kupiga picha na nitakupitishia hiyo picha uone kwamba kile ambacho kimemkuta Khalid Aucho. Watu wamekuwa wakizua gumzo the way penalty ambayo wameweza kunyimwa ya wazi Young Africans, kwa sababu tumeshuhudia kwamba mtama ambao uliopigwa Stefan Ziki mwamba kutoka Ouagadougou umekuwa na gumzo fulani, ambapo inasemekana kwamba pengine refa RCC huenda akapewa kibunda chake cha kutosha ili mradi kutetea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. According to msemaji wao wanasema kwamba Ahmed Ali amesema japo wamefungwa lakini pia mashabiki wanashangilia klabu ya Simba. Kweli Simba inapendwa, na yeye anaamini kwamba Simba inaendelea kubadilika mdogo mdogo, na maana kabisa future ya Simba basi inaendelea kuwa sawa kabisa. Of course watu wanasema kwamba inafaa kwamba refa alichezesha mchezo wa Young Africans na Simba aweze kupewa adhabu ama aweze kufungiwa. Watu wametoa comment nyingi sana katika Instagram mbalimbali. Ngoja kwanza nikusomee comment moja wapo ambazo zimeweza kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii juu ya swala la LSC kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo, nikizungumzia matajiri wa Kariakoo, watoto wa mjini Young Africans na Simba Sports Club. Mkoba amesema Arajiga atabaki kuwa mwamuzi bora Tanzania kwani hana kigumizi kufanya maamuzi. Lodix amesema makolo wenzio wanaona kama umeandika Kichina, akatuma emoji ya kucheka. Fadhaa amesema wewe mzee unajua sana, wewe ndio mchambuzi wangu bora. Kizuki amesema sasa katika mimi niseme nini, Yanga ni sawa na chuma ya mzungu ikiminya tu inajibu. Kwa hiyo Simba wanaheshimu, ila wajaribu kuacha siasa na wajitafute kwa sababu hata Yanga walijitafuta na wakajipata. So hongera wananchi wenzangu, Yanga oye. Kwa kumalizia komenti hapa, Shukuru Obi amesema kwanza achana hizo penati, yale magoli mawili ya wazi kabisa, yani refa na wasaidizi wake walituamulia Yanga tusishinde kabisa ile mechi. Sema tu Yanga haichezi kwa kubahatisha, wamepunguza idadi ya magoli tu. Muona bana, hizo ni comment za wadau ambazo wamecomment kupitia katika Instagram ya Eddie Kumwembe, miongoni mwa wachambuzi ambao wenye status kubwa kweli kweli. Shabiki yangu wa Rich Media, una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako niambie kwamba je, refa Arajiga alichochezesha kwa siku ya jana ni sahihi au sio sahihi? Niachie katika upande wa comment, nitaweza kupitia maoni yako, pengine kadi ambazo zimefika kwa Yanga ni sahihi au sio sahihi. Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Presenter Richie.